Kwa mimi niwaambie wananchi wote, msiogope kujitokeza kupima virusi vya ukimwi. Mtakapopima mtajua afya zenu na mtaendelea mbele. Na hata ukikutwa na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, utaendelea kutumia dawa. Na niwaambie serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inayotekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, tunaendelea kutoa dawa kwa waathirika wa virusi vya ukimwi bure. Haziuzwi, ni bure. Haziuzwi, ni bure. Mara ya mwanzo tulikuwa tunatenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kununua dawa hizi, na sasa Mheshimiwa Rais Samia ametuongezea fedha. Kwa hiyo sasa tutakuwa na fedha shilingi bilioni 1 na milioni 880 kwa ajili ya eneo hilo. Mheshimiwa Rais Samia oye! Kwa hiyo msiogope ukasema labda nikienda nikipima nikigundulika nitakosa dawa. Hapana, mama amesema hela za kununua dawa hizo nunueni, watu wanaokutwa na virusi vya ukimwi wasipate changamoto. Jamani, tusifichane, swala la virusi vya ukimwi sio la kwetu wenyewe, ni la dunia. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi za kupambana kidunia, lakini na sisi wenyewe ndani kuona namna ambavyo tunaweza kufanya. Kiwango cha maambukizi jiji la Tanga ilikuwa ni 3.5%. Sasa tulikuwa tunaenda kwenye mstari mwekundu ule, si ndio mkurugenzi Taketi? Kwa hiyo tukasema hapana, lazima tuje jiji la Tanga tufanye kazi. Ilipofika 2021, baada ya sisi kuanza kazi kwa ushirikiano sana na viongozi wa jiji la Tanga, tukapunguza kiwango cha maambukizi kutoka 3.5% hadi 3.2. Lakini vile vile wananchi wakapata morali na ari ya kujitokeza kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo watu 79,718 kwa hapa Tanga jiji walijitokeza kupima virusi vya ukimwi. Wanaume walikuwa 26,573, wanawake 53,145. Na waliokutwa na virusi vya ukimwi kati ya watu 79,718 ni watu 2,551, sawa na 3.2%. Maana yake ni nini? Msiogope kwenda kupima, na tunashukuru kwamba mmeendelea kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu kama tunapima watu 79,000 alafu wanapatikana watu 2,000, kwa kweli Tanga Jiji hongereni kwa kazi ya uelimishaji, hongereni sana. Lakini mtaona hapo kwenye hizi takwimu wanawake waliopima 53,145, wanaume 26,000. Kwa hiyo naomba niwahamasishe wanaume wa jiji la Tanga, mkoa wa Tanga na nchi nzima kujitokeza kupima virusi vya ukimwi. Balozi wenu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea kuwahamasisha mpime virusi vya ukimwi, mjitambue afya zenu.
Na KOFA kama baraza la taifa la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi waliojitokeza na kujitangaza na kusema wako tayari kushirikiana na serikali kutoa elimu juu ya njia ambazo zinatoa maambukizi ya virusi vinasababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ukigundukana huduma inapatikana wapi na umuhimu wa kupima na umuhimu sasa wa watu ambao wameanza dawa wasiache dawa waendelee, na umuhimu wa wao wenyewe kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, wamekuonyesha kwa vitendo hapa. Hili baraza kwetu sisi ni asset kubwa sana, rasilimali kubwa sana kufikia malengo yetu. Naisemea rasilimali kubwa kwa sababu mkakati wa taifa ambao tunaungana na UNAIDS unaeleza kila Mtanzania apime ili ajue afya yake. Hawa wamepima na wamejitokeza na wanatoa elimu ya umuhimu wa kupima na faida zake, na wao wanaonyesha kwa mfano wana afya njema na wanaishi vizuri na wanajidai hawa. Sasa watu hawa pia wanatusaidia hata wale ambao wameacha dawa kwa sababu mbalimbali, wanawatafuta na wanaenda kuongea nao. Wakienda kuongea nao wanawarudisha kwenye dawa. Kwa hiyo nasema hawa wana jukumu kubwa sana. Sasa nilikuwa nafikiri na ninaomba, kazi kubwa ya katibu mkuu ni kukushauri.
Ukiridhia na wakuu wa wilaya pia, kwa sababu programu hizi au afua mbalimbali za ukimwi au zingine zote zinafanyika kwenye ngazi ya halmashauri. Ni kutoa maelekezo tu, mtu au mradi wowote unaohusu mambo ya ukimwi, wakija washirikiane moja kwa moja na hao wanakofa, kwa sababu unavyokuja kwenye miradi wanaanza na zoezi la utambuzi. Sasa unatambua nini wakati hawa tayari wana database ya watu ambao wamejitokeza? Kwa manake ni kukaa nao kuangalia gaps au maeneo gani ambayo yana mapungufu ambao wanahitaji huduma hiyo.